In the heart of Simba fans? Who is the best player from Rwanda who has played for Simba?
Kagere. Kagere amefanya mambo makubwa sana kwa muda aliyokuja Tanzania.
Kwa jina maarufu MK14.
MK14, kifaru cha Kinyarwanda. Yes.
B&B Kigali 89.7 FM.
Tuko pamoja na ustazi akavaa kanzu nzuri nyeupe sana, kanzu nzuri kwa kweli inapendeza. Sisi ni watangazaji kutoka Rwanda, tunatumikia kampuni radio inaitwa B&B Kigali FM. Watu wanatujua, lakini kwa napenda kidogo tu huyu ustazi mbele yangu ajitambue kidogo.
Kwa jina naitwa Ahmed Ali, mimi ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba ama almaarufu afisa habari wa klabu ya Simba ama msemaji wa klabu ya Simba.
Msemaji, tuna takriban saa 24, sijui kama zinafika. Watani watakutana nyinyi na watani wenu wa jadi. Kwa kweli dimba hilo huwa linasemekana sana, hasa hasa katika hizi nchi za East Africa na barani Afrika. Mnajiandaa kuhusu dimba la kesho?
Ya, maandalizi yamekamilika. Maandalizi yetu yapo katika nyanja tatu. Nyanja ya kwanza ni nyanja ya kiufundi kwa maana ya technical, ambapo hapa inamhusisha mwalimu, benchi la ufundi pamoja na wachezaji, namna gani wanajiandaa kikamilifu kuelekea katika mchezo wa kesho. Sio mchezo mwepesi kiufundi kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kukutana naye, hasa kwenye ubora na uzoefu aliokuwa nao. Ukizitazama timu hizi mbili, Simba na Yanga, tofauti yake kubwa ni kwamba Simba ina wachezaji wengi wapya karibia 80%, wakati Yanga ina wachezaji wengi ambao walikuwepo misimu mitatu iliyopita. Kwa hiyo wao wanafahamu zaidi kuhusiana na joto la mechi ya watani wa jadi na wanafahamu zaidi kuhusiana na pressure iliyokuwepo, tofauti na sisi wachezaji wetu. Wachezaji wetu kuna ambao hawajawahi kucheza kabisa hii dabi, ndio kwanza dabi yao ya kwanza. Mtu kama Ateba ndio kwanza anacheza dabi yake ya kwanza, na wengine hii ni dabi yao ya pili. Kwa unaweza ukaona unakwenda kucheza na wachezaji ambao tayari wamecheza takriban mechi 7, mechi 8 za watani wa jadi dhidi ya timu ya wachezaji ambao wamecheza mechi 2 ama mechi moja ya dabi. Lakini hilo halitutii hofu kwa sababu tunaamini ubora wa wachezaji tuliokuwa nao na mbinu za mwalimu tuliokuwa naye. Eneo la pili ambalo tunalifanyia maandalizi ni eneo la kiutawala, kuhakikisha kwanza tunashawishi mashabiki wengi zaidi kuja uwanjani, lakini maandalizi yenyewe ya mchezo, kwa sababu sisi ni wenyeji katika mchezo huo. Kwa hiyo tunayo majukumu yote ya kuandaa mazingira yote, kuwapokea wageni na kutoa vibali vyote vya watu kuingia uwanjani. Lakini vile vile kama viongozi tuna kila sababu ya kuandaa mechi yenyewe, kuandaa namna ambavyo tutaingia katika mchezo huo. Na kawaida ukiwa na maandalizi mabaya utapata matokeo mabaya. Kwa sisi tunajiandaa vizuri ili tukapate matokeo mazuri. Na eneo la tatu ni eneo la mashabiki. Hili ndio eneo ambalo limetofautisha dabi ya Tanzania na dabi ya Rwanda, dabi ya Tanzania na dabi ya Kenya, dabi ya Tanzania na dabi ya Uganda. Eneo la mashabiki ndio limekuwa likiibeba zaidi mechi hii ya dabi na kuifanya kuwa maarufu zaidi, kwa sababu kwanza kabla ya mechi yenyewe kunakuwa na mvutano wa maneno wiki nzima, watu wanakuwa wanaongeleshana kuhusiana na mechi hii ya watani wa jadi. Tambo zinakuwa nyingi sana, kelele, yani inakuwa hapatulii mitaani.
Mbwembwe yani.
Mbwembwe zinakuwa ni nyingi mno mitaani.
Baada ya hapo unakuja uwanjani kwenyewe, namna ambavyo watu wanakuja kwa wingi uwanjani. Uwanja wetu wa Benjamin Mkapa unaingiza mashabiki 60,000. Kujaza uwanja ule peke yake kunatoa ujumbe ya kwamba dabi hii ni dabi kubwa. Kwa hiyo maandalizi yanafanyika katika maeneo hayo matatu, na tungependa kuwasisitiza mashabiki kutoka Rwanda na wenyewe waje waenjoy. Tayari hii mechi imeshakuwa na mvuto mkubwa kuweza kuwavutia watu kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo na wenyewe waje wafurahie, waone ni namna gani tumefanikiwa kuitengeneza na kuikuza dabi yetu.
In the heart of Simba fans, who is the best player from Rwanda who has played for Simba?
Kagere amefanya mambo makubwa sana kwa muda aliyokuja Tanzania.
Kwa jina maarufu MK14.
MK14, kifaru cha Kinyarwanda. Yes. Kwa muda wa miaka 5 aliocheza Simba Sports Club amekuwa ni kipenzi cha wanasimba na ametuachia mpaka leo staili yake ya kushangilia, ya kufunga jicho moja hivi. Yes. Kwa hiyo ameacha alama. Niyonzima alikuwa ni mchezaji mzuri, lakini kwetu hakukaa sana. Ndio ile nilikuwa nakwambia kwa muda Niyonzima aliokaa Tanzania amespend muda mwingi zaidi akiwa na Yanga tofauti na akiwa Simba. Kwa hiyo brandi ya Niyonzima hata kama alifanya vizuri Simba, lakini brandi yake zaidi iko Yanga. Yaani Niyonzima hii leo ukitaja jina la Niyonzima, Yanga wanajihisi kumiliki zaidi kuliko Simba. The same to Kagere. Ukimtaja Kagere hii leo watu wanamkumbuka zaidi yeye. Lakini Patrick Mutesa Mafisango muda mchache aliocheza Simba, kusema kweli alitufanyia makubwa sana, na ndio mchezaji ambaye kusema kweli mpaka leo wana Simba huwa hawajawahi kumsahau ama hatujawahi kumsahau. Mtu anaweza akacheza siku moja vizuri, kama Mafisango, yani ni mchezaji ambaye ameendelea kuishi kwenye mioyo ya wanasimba. Na kwa nini? Kwa sababu hatukuenjoy sana, yani amekaa muda mfupi mno ndani ya Simba. Tulitamani kumtumia zaidi Mafisango, kuenjoy zaidi kipaji chake, lakini ndio hivyo, mapenzi ya Mungu yakakatisha uhai wake. Lakini mchezaji mwenye heshima kubwa sana ndani ya Simba Sports Club.
B&B Kigali 89.7 FM.